Unajua Azam mchezaji ambaye anayecheza kwa moyo kabisa mechi ya Yanga, anayejitolea kwa 100% ni Feisal Salum Feitoto peke yake. Wale wengine wote wakikutana na Yanga huwa wanamcheka Feisal. Na ndio maana Fei akiingia katika mechi ya Azam na mechi ya Yanga huwa anajiamini. Na usitoshe kashawafunga mara mbili. Kwa hiyo ligi yetu ili wanasimba tukachukua ubingwa, kama tunataka tukachukua ubingwa, wanachama, mashabiki, viongozi, wachezaji, tunatakiwa tukaze kamba kweli kweli. Kwa hivi porojo porojo tu, umeona, kwenda kuchukua ubingwa ni mgumu, kwa sababu ukimwangalia GSM amewekeza takriban vilabu 8. Yaani ukimwona GSM anaenda kucheza na Pamba, anahitaji pointi 2, anahitaji pointi 1 ili achukue ubingwa. Hiyo mechi lazima Pamba achie, atake asitake, hata kama uwezo wa Pamba kumfunga Yanga nao, hiyo mechi usitarajie kama Pamba ataenda kumfunga Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo tuna kazi ngumu sana kwenda kuchukua. Na angalia ubingwa, yani ubingwa wote aliochukua Yanga ni baada ya kuwekeza GSM katika baadhi ya vilabu. Ile miaka 4 GSM si alikuwepo Yanga pale. Umeona? Kabla engineer hajachaguliwa rais, lakini GSM kashawekeza Yanga. Hakuwekeza kwenye vilabu vingine. Na ndio maana Simba akawa na amewini kwenye kuchukua ubingwa. Sisi hata mwaka jana hatukuwa na timu mbovu ya kushika nafasi ya tatu. Kuna baadhi ya wachezaji kweli walituangusha, lakini pia kuna baadhi ya vilabu vilituangusha. Uliona kabisa mechi anaenda kushinda, lakini unaona Yanga inashinda. Yaani unaiona kabisa Yanga imezidiwa, lakini unakuja kuona dakika za mwisho Yanga anapata goli. Kwa hiyo kusema ukweli tunatakiwa tukaze. Hata viongozi wetu wanatakiwa sasa na wao wafuatilie hili swala. Japo kama mamlaka ya soka ishasema hakuna shida, tutakwenda nao hivyo hivyo. Lakini mimi sioni kama ni utaratibu mzuri GSM kudhamini vilabu zaidi ya 8. Kwa sababu gani? Unajua GSM amewekeza Yanga. Ili GSM atengeneze biashara yake vizuri, Yanga ifanye vizuri. Sasa GSM huyo huyo aenda kuwekeza Pamba, GSM huyo huyo ameenda kuwekeza Coast, GSM huyo huyo. Na ndio maana hata juzi ile bonanza, mimi naita bonanza ya mshindi wa tatu. Eti kuna mtu jukwani anashangilia eti kuna mtu kapigwa red card. Anashangilia kama timu ya mama yake.
Nani tena?
Si yule aliyefukuzwa Ali Kamwe na Manara. Anashangilia kama timu ya mama yake Coast. Kwa sababu pale anamfanyia kazi bosi wake engineer. Na kwa sababu engineer alimrudisha ile nafasi yake, japo kama amerudi kwenye nafasi ya kivuli tu. Msemaji wa Yanga ni Haji Manara. Umeona? Lakini yeye alikwenda pale akaingia mapema, akawa anashangilia, anataka vipi Coast ya mfunge Simba. Sisi ule mchezo hatukutumia nguvu kubwa kwa sababu ule mchezo ulikuwa hauna faida kwetu sisi. Mchezo ambao ulikuwa na faida ni ule wa tarehe 8. Tunacheza na Yanga, tunatarajia kuingia fainali kwenda kuchukua ngao. Lakini ile mechi ya mshindi wa tatu ilikuwa haina hata faida na ilikuwa haipaswi hata kuchezwa tena. Azam kashamfunga Coast, kaenda fainali. Yanga kamfunga Simba, anaenda fainali. Ilikuwa wacheze tu Azam na Yanga basi. Mshindi wa tatu naenda kuingiza mguu pale. Haya, anaumia Fernandez. Umeona? Unapata pointi ngapi pale? Unapata nini pale? Kwa hiyo ndio maana hata wachezaji walicheza kwa kurelax tu, lakini wachezaji walicheza kwa majonzi. Kwa sababu gani? Huyu mtu mbona kaporonyoka? Yaani ilikuwa tayari kashaingia katika mfumo.
Yanga aliingia kwenye mfumo.
Yanga aliingia kwenye mfumo ndugu yangu. Yani ndani ya dakika 10 tuliwakosa magoli mawili. Na uliona Yanga ilikwenda ikaondoa baadhi ya viungo akaingiza mabeki. Kaondoa baadhi ya washambuliaji kaingiza mabeki. Hata dakika zote 90 Simba tulicheza mpira mkubwa kuliko hata wa Yanga. Mpaka unamalizika, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga hawakuamini, wakawa wanakaa chini pale. Simba eti kafungwa, lakini anaenda kumuinua mchezaji wa Yanga, nyanyuka. Walijua hichi kibarua ni kizito, miguu haifanyi kazi. Kwa hiyo ile mechi ya Coast ilikuwa ni mechi kama ya Bonanza, tumefurahisha, na ndio maana kocha akawa ameingiza baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza mechi ya kwanza na akawa anafanya maingizo mara kwa mara. Kwa hiyo mimi niseme hii kushika nafasi ya 7 barani Afrika, pia tunatakiwa tuwapongeze viongozi wetu, lakini pia wanachama wetu, tusivunjike moyo. Tuna uwezo wa kuruka kwenye nafasi ya 7 kwenda hata kuingia kwenye nafasi ya 5, na ndio lengo letu. Yaani msimu huu pamoja na kuwa tuko katika michuano ya shirikisho, nasikia klabu bingwa ya mchujo inaanza mapema, wale wanaocheza mechi za mchujo, lakini wale kina Al Ahly wanafanya maandalizi yao.
Lakini hao wa mchujo nasikia wanaanza Jumamosi. Hebu angalia sasa, wewe unajiita mkubwa. Yaani hata shirikisho bado haijaanza, wewe unaanza kucheza mapema kwanza. Mnaambiwa nyinyi Pumba kwanza, Pumba na Chenga chezeni kwanza. Yaani ijulikane kidogo, angalia apatikane angalau kidogo ili akacheze na wale miamba 10 ambayo bado hata kama Simba hachezi. Umeona? Lakini unaona leo Coast kaondoka. Umeona? Unamwangalia Yanga naye ndio hivyo, kapatiwa kibonda anacheza mechi zake hapa hapa nyumbani. Umeona? Lakini mtu anajiita yeye ndio mwamba. Lakini si angalia Simba tunaenda kwenye ligi bado hata michuano yetu bado ya shirikisho. Huu ndio ukubwa ambao tunafarijika, hata wanachama wanafarijika na wapenzi wanafarijika. Kwa hiyo tunatakiwa tuushikilie. Na huku kwenye klabu, huku kwenye shirikisho tuna uwezo mkubwa wa kwenda kushirikia nafasi yetu, lakini pia kwenda kupiga hatua zaidi, kwa sababu unapopiga hatua zaidi unapata faida kubwa sana. Unapokuwa nafasi ya tatu barani Afrika, unapokuwa kwenye tano bora barani Afrika, unapata vitu kama hivi. Leo hii Yanga wanacheza klabu bingwa, sisi tumepumzika. Kwa hiyo unapata muda mrefu wa kufanya nini? Wa kufanya maandalizi. Lakini pia mimi naamini vita wanakuja hapa. Inawezekana mtu kaja hapa anaweza kapigwa hapa hapa nyumbani na ugenini. Huyu huyu Yanga. Mwisho wa siku unakuja kumwangalia ametolewa, Simba anaenda kupeperusha bendera ya nchi. Kwa sababu ukiviona Coast, ukimwangalia Azam, vilabu vyao walivyopangiwa, siwezi kwa hapa kupiga hatua. Hata huyu Yanga siwezi kupiga hatua. Kwa mpira unaoona anacheza bado Yanga. Yaani wasione ile siku ya Azam au siku ya Yanga, lakini kwenye michuano ya kimataifa ya Yanga anapocheza, wewe angalia hata ile kwenye wananchi yao, ile siku ya wananchi walikamatwa kweli kipindi cha mwisho. Sasa leo hapa unacheza nyumbani unashinda goli 2-1. Je, unaenda ugenini? Kwa hiyo bado Yanga ina safari ndefu katika michuano ya klabu bingwa. Lakini mimi naamini msimu huu Simba ndio msimu tutakaofanya mambo mazuri zaidi kuliko hata misimu yote. Tuna matarajio makubwa sana kwenye timu yetu kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho ili tusogee nafasi ya tatu bora au ikiwezekana tano bora.
Bwana, mimi nikuache bwana kikao, naona wajumbe washafika, nisile muda wako tena. Kuhusu Leonel Ateba Sitrakampe, huyu nitakuja kuongea naye kesho.
Hatari huyo.
Kwa sasa hivi jumuika na wanachama.
Kwa dondoo zake tu huyu jamaa huyu.
Utakula muda wenzio. Watu washachoka wote hapa, naona washachoka. Kesho nafika mapema hapa, au sio?
Okay.
Shukrani sana msemaji wa club, msemaji wa tawi la Simba Unstoppable Karume.
Karume.
Na unaona ni wajumbe wameshafika mapema, wanataka kufanya kikao cha kikanuni na kikatiba ambacho wanacho wao kwa wiki mara mbili, Jumatano na Ijumaa, Na Jumatano na Jumapili.
Jumatano Jumapili.
Miongoni mwa matawi makubwa sana ambayo jenda imebalance sana, wapo wa mama, wa dada wa klabu ya Simba, lakini wapo wakaka wa baba pia wa klabu ya Simba. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ipo siku tutakuja kukaa na nyinyi mkipanga mambo yenu, alafu mnakuja kutupa ripoti hapo nje, sisi tunaipeleka duniani huko.
Asante.
Asanteni sana kwa muda wenu.
Na tunawakaribisha wanachama kuja kujiunga na tawi la Karume Unstoppable. Kwa yoyote mwanachama ambaye mshabiki ambaye bado hajapata tawi, basi nafasi iko wazi, waje hapa tawini maeneo ya Karume, waulizie tawi la Karume Unstoppable ambalo liko chini ya mwenyekiti Saidi Protas pamoja na katibu Ayubu Wambura na msemaji Uchebe Online. Na tunaomba mchukue hizo namba hizo hapo juu hapo, ili mtu yoyote anayetaka basi apige hizo namba hizo.